Umekutana Mungu halafu unasusa kanisa. Haiwezekani. Haiwezekani. Nawaambia hivi, haiwezekani. Mtu aliyekutana na Mungu yuko tofauti. Huwezi kukutana na Mungu halafu nabaki mnatukanana, halafu mnasondana. Haiwezekani. Haiwezekani. Haleluya. Mtu aliyekutana na Mungu hata kama akipigwa huku anageuza na huku. Tunahitajika tukutane na Mungu aliye hai. Tukutane na ile tukio la Dameski, tukio la njiani aliyokutana nalo Paulo alipokuwa na kwenda kuwakamata watu. Tunalihitaji ile tukio. Amen. Mnanielewa? Mnanielewa nyi waimbaji? Kutana na ile nguzo ya moto.
Ndio.
Kutana mpaka ugaragazwe. Hata kama watu watakuambia tofauti, wewe lainika tu. Usio na hasira ndani yako. Kama utakuwa na hasira utajaa ukoma. Na ninyi wakina dada, mnapoambiwa nywele zenu, halafu unakuja hapa umeweka mawigi yako, halafu unatoka hapa umekasirika. Umeona hilo jambo? Kutana naye upate tukio, ubadilike. Mimi siangalii uso wa mtu.
Amina.
Hata kama ni mke wangu, kama ni watoto wangu, chochote kile. Mungu ana mke mmoja tu.
Ndio.
Kanisa lake.
Amina.
Lazima alipige kofi kidogo.
Ndio.
Amen. Amen.
Amina.
Tukio halisi.
Ndio.
Nazungumza tukio halisi.
Ndio.
Inaloleta mazao. Watu wanakuja kanisani wanabubujika.
Ndio.
Sio kukaa nyuma huko.
Ndio.
Unaangalia mambo yanayoendelea.
Ndio. Amina.
Hapa.
Amina.
Hapa.
Amina. Amina. Amen.
Niwaambie faida ya kukaa mbele. Niwaambie.
Sema.
Niwaambie faida ya kukaa mbele.
Ndio.
Wa mbele atajua mengi zaidi.
Amina.
Kuliko wewe unayependa kukaa nyuma.
Ndio.
Mambo yako yatakuwa nyuma.
Ndio.
Kila kitu kitakuwa nyuma. Unapokuja kanisani, wahi. Shemasi nawaambia, msimuhamishe mtu ambaye amekuja kawahi.
Amina. Ndio.
Aliyechelewa mwacheni akae nyuma.
Amina. Akae nyuma. Oh. Ndio.
Kwa sababu ukimhamisha unamuondoa kwenye uwepo.
Ndio.
Kwa nini amechelewa yeye? Mwache akae nyuma. Wa mbele akae apokee.
Amina.
Kwa nini alichelewa? Mwache akae nyuma. Umeona hilo jambo hilo? Mbele kuna faida. Na kuwahi kutoa sadaka kuna faida.
Ndio.
Niwaambie, kwani yule kiwete aliyekuwa anasubiri maji kutibuliwa, si walikuwa na mwahi watu? Wa kwanza alikuwa anafanyaje? Alikuwa anapokea.
Anapata.
Mungu abariki sana. Msinisema eti nami ndio nyuma, hapana. Ninasema wengine tunapenda kukaa nyuma sana.
Mimi sizungumzie watoto wenye watoto. Lakini kama huna mtoto upaswi kukaa nyuma. Kule unaongeza tu usengenyaji huko nyuma.
Amen.
Hapa tuji kuona ufundi wa mhubiri. Tunakuja kumwona Masihi.
Amina.
Tunakuja kumwona nani?
Masihi.
Masihi.
Amina.
Abadilishe maisha yangu.
Amina.
Unapokutana naye unamwona hapo? Bwana akamwambia amani iwe pamoja nawe.
Amina.
Usiogope, hutakufa.
Amina. Ndio.
Amina. Unaona faida hiyo? Endelea ndugu, endelea kidogo.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Gideoni akamjengea nani? Unapokutana Bwana lazima ujenge nini? Madhabahu ya kumwimbia, madhabahu ya kuhubiri neno, madhabahu ya kuja ibadani.
Ndio. Ndio.
Unatoka nyumbani unamwimbia Bwana, unafika hapa una upako.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya! Madhabahu ya kulihimidi jina lake. Kila wimbo kwako unapoimba ni mtamu.
Amina.
Lazima ujenge madhabahu.
Amina.
Jengeni madhabahu.
Amina.
Watoto wadogo jengeni madhabahu.
Ndio.
Enyi wakina ndugu hapa, jengeni madhabahu.
Amina.
Kila mmoja ajenge madhabahu, azungumze na Bwana.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amina.
Jenga madhabahu.
Amina.
Jenga madhabahu.
Amina.
Zungumza naye.
Ndio.
Mwambie shida ulionayo.
Ndio. Amina. Kweli Bwana. Ndio.
Hebu endelea.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom.
Aha. Jehova Shalom.
Amina.
Maana yake amani ya Bwana.
Amen. Ndio. Amen.
Amani ya Bwana.
Ndio.
Unapompata Bwana hutakuwa na adui.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Unapompata Bwana hutampata adui kanisani.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unapokutana na Bwana lazima
Ndio.
Umeona jambo hilo? Madhabahu. Madhabahu. Jenga madhabahu. Unazungumza naye. Akamwambiaje?
Akaita jina lake Yehova Shalom.
Aha. Aha.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waasbeli.
Hata hivi leo iko huko. Hebu endelea kidogo.
Ikawa usiku huo huo
Ikawa usiku huo huo
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
ukaiangushe madhabahu ya Baali.
ukaitoe. Unapokutana na Mungu kwanza anakupa masharti. Ile miungu ya ukoo toa kabisa. Miungu ya nini? Watu wana mamiungu hapa ya ukoo.
Ndio.
Mimi siwezi kuoa mtu ambaye sio wa kabila langu. Hao ni mamiungu ya ukoo.
Miungu. Ndio.
Hao ni mamiungu ya nini?
Ya ukoo.
Mimi sikuoa Msukuma bwana.
Hata mimi.
Mimi nilivunja miungu ya kwetu. Nilikwenda Ukerewe huko.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Nahubiri jambo sahihi.
Ndio.
Nikileta la kwangu mke wangu hawezi kuliamini. Na yeye akileta la kwake na mimi siwezi kuliamini. Tunavunja wote.
Ndio.
Tunakuwa wote sare.
Amina. Ndio.
Tunakuwa wote nini? Kwa hiyo miungu haipo. Bwana abariki sana. Sasa mimi ngoja niwaambie, oweni lakini azae mara ya pili.
Ndio.
Muoane tu lakini uchague mwanamke atatoa mara ngapi? Usipofanya hivyo atakusumbua. Atakusumbua. Tena afadhali oe mwanamke ni muombaji. Wanaume wengi sio waombaji. Mnanikatalia?
Kweli.
Yesu alikuwa anatembea na wanawake wengi. Wanaume ni wazito. Paulo wafadhili wake ilikuwa ni wa kike. Wanaume ni wazito. Ni wagumu. Unafikiri nadanganya mimi? Sasa fuatilia vikundi vya maombi ukutemo kama kuna wanaume wengi.
Wachache.
Ukutemo kama kuna wanaume wengi kwenye vikundi vya maombi. Sehemu kubwa ni wanawake. Hapo mmenyamaza. Bwana abariki sana. Na waasa wote wahudumu wa kanisani, mnapaswa muwe na mikutano ya maombi. Wazee wa kanisa, maana lazima wawe na macho,
Ndio.
kuwa na vikundi vyao vya maombi. Wakina mama, wakeza wahudumu, usilale tu nyumbani kama kipa anayesubiri goli alafu anadaka. Na anadaka amechoma mikali kweli kweli. Usilale usingizi. Moyo wa waombaji.
Amina.
Mnanielewa? Mwafundishe vijana wa kike namna ya kuishi na waume zao.
Ndio.
Usimwachie shemasi, shemasi hawezi kuzungumza mambo ya ndani. Hata mchungaji hawezi kuzungumza mambo ya ndani kabisa huko. Lakini ninyi mna uhuru wa kumwambia fanya hivi, hata mmemfungia mle ndani mpaka ajue namna ya kuishi na mwanaume.
Ndio.
Sisi tuna uhuru kwa vijana wetu kuwaambia. Tunamwambia wewe kijana, kaa hapa tukwambie namna kuishi na mwanamke. Lakini sehemu kubwa walio na uzito wa kumbembeleza mwanaume ni wanawake. Hata unaweza kumfanya hasa awasahau hata jamaa.